Ndugu mdau, karibu katika kipindi cha leo ambacho nimekuandalia ni namna gani unaweza ukapima ujauzito, ama kama unahisi una ujauzito ni namna gani unaweza ukapima ujauzito kwa kutumia chumvi. Hii ni njia ndogo sana na ni rahisi pia kugundua kama una ujauzito au hauna kwa kutumia chumvi. Vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni pamoja na glasi ya chumvi na glasi nyingine ambayo ni empty. Pia unatakiwa kuandaa mkojo wa asubuhi pale unapoamka. Kama unataka kupima mimba kwa kutumia chumvi ama ujauzito kwa kutumia chumvi, unatakiwa ule mkojo wa kwanza wa asubuhi kabisa unapoamka uchukue uweke katika chombo kisafi. Baada ya hapo utachukua glasi yako nyingine na glasi ambayo tayari umesha kushandaa chumvi yako, utaweka chumvi yako kama ni vijiko vitatu vinne utaweka, kisha utachukua ule mkojo wa asubuhi. Naomba nieleweke hapa, nazungumzia mkojo wa asubuhi na sio mwingine. Baada ya hapo utachukua mkojo wako utachanganya kwenye ile chumvi. Baada ya kuchanganya utasubiri kwa muda kidogo. Kama yatatokea mapovu, kama utaona mapovu juu yanaelea, basi utakuwa una ujauzito, ila kama hayatatokea mapovu basi utakuwa salama. Hii ni njia nyepesi hasa ya kugundua kama ni mjamzito au una mimba. Pia ni njia hiyo inaweza ikatumika kwa wanawake wenye ujauzito pia, kama kugundua mimba yako iko salama kwa 100%, unafanya kwa njia hiyo hiyo. Asante na karibu tena katika kipindi kijacho. Ndugu mpendwa, kama hauja subscribe hapo, naomba ufanye hivyo ili kuwa notified na vipindi vyangu ambavyo ninakuwa ninavileta kila siku. Lakini kumbuka, ukitaka kufanya hivi lazima utumie mkojo wa asubuhi na sio wa muda mwingine. Asante na karibu tena.